Wagwan, wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast, and I'm your host, Johnny Tombogwa, with my co-host, R Kirago 27, and today we have a guest.
Yes.
Huyu guest ametembea kila mahali. Ameenda akaangalia hadi stadium mpya ya Morocco yenye itakuwa na 115K fans.
Yes.
Ameenda Egypt.
Yes.
Ameenda derby ya Tanzania, Simba vs Yanga.
Yes.
Ni wapi agenda? Bedhe, ni wapi agenda? Hata ni bahati tumempata hii time ya World Cup.
Really?
Unajua tunashukuru.
Ni bahati sana.
We thank you so much for your time.
Na anaonanga ni juu ya Ulinzi.
Nicheke.
Ako so committed. Unajua ile venye huwezi toka nje.
Kama si Ulinzi, angekuwa shafika New York.
Kama si support Ulinzi. Yes. And we have BREE MONG'INA from 1111 TV.
Hapana. Ni fala.
Yes.
Lazima nicheke. Mimi nashukuru tulisurvive tu, hiyo tu.
Survive. Oh,
Relegation.
Relegation.
Na nakumbuka niko na video zenyu na net.
relegation. Yeah.
Oya net. Niliwaona. I'm coming. I'm coming at everyone. Ati oh, miss, mimi naona Ulinzi ikishuka. Yeah.
Zi, mi nilitetea
Ulifeel aje?
I've marked everyone.
Ulinzi.
Yes, no, comment nimemark net.
Nilitetea Ulinzi.
Yeah, net.
Oh.
I remember.
Nakumbuka nilikuwa nimesema Ulinzi nayo watasurvive.
I remember everybody, everyone.
Mi lili emphasize on APS kushuka.
Hawezi shuka.
I will mark everyone.
Yeah.
Mi lili emphasize on APS, si Ulinzi sana.
I will get back. Don't worry, I have receipts. Nimwambia mambo ya screenshots. Yeah.
Ndo maana uko hapa.
Enye una anajuanga ku spin the block for sure.
Atena coach hiyo episode walai.
Aseme, aya, Jonito
But Ulinzi,
Nimeisave mahali,
alisema nini hapa?
but mi nilikubali Ulinzi, venye Anet alisema pia pressure ni nini.
nimeisave mahali.
Nikasema ni sawa ikishuka.
Exactly. Unasikia hadi anajisema before I make a video about all my haters.
Ni kama venye Nyasha alikuanga petty. Tulikuwa tumesema Arsenal haitabeba ligi. Nyasha ameenda akachukua reel yetu mimi na Jonito, akacopy paste, alafu akaongeza kitu.
Mkiongea.
King of pettiness. Akaipost. Hatukuamini.
Anyway, it's okay.
Yeah.
I'm glad to be here.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
I am BREE MONG'INA. I have to introduce myself.
Yes.
No, I'm not famous, but
You are in our eyes.
In our eyes.
Sisemangi is CEO founder 1111. I just run 1111 TV.
Au sijali, sasa unaweza sema.
I just run it.
Kwanza yako ni TV.
Yeah.
Eish.
See, pali wanakulizanga, wanakuwekeanga like ideas I don't choose from.
Mm.
Nikachukua TV.
Oh, categories ukachukua TV.
Yeah, I was like, yeah.
Kulikuwa na, isipokuwa TV kulikuwa na nini nyingine?
Hakuna, nili ChatGPT. And then I got 1111.
Okay.
Yeah. And then my friends akanitengenezea logos and everything.
Mm.
And here we are.
Asante.
Here we are. And I'm an Ulinzi Stars fan. And
How did you feel venye mli survive relegation?
Hakuna, me I was there for my boys. Kuna teams za zishukangi league, you just know. They're four-time champion just for the new clubs in the league.
Mm. Naona ni kama kuna mahali unatupa shots.
Kuna
For the new clubs in the league.
Kariobangi.
Yeah.
Kariobangi Sharks.
No, but let me tell you.
kwa makumi.
Kama 10.
Let me tell you.
Yeah.
Kitu na realize ni we are developing, and Sharks was Sharks, I think, years back.
Mm-hmm. Yeah.
So if they didn't niseme aje, go on with the same structure, strategy, then ndo wako mali wako sahi.
Mm-hmm. Yeah.
Because hawajabeba ligi, wamefanya so much and people know them for good football, but where are the titles? What have you won?
Mm-hmm.
After they walicheza na Everton, and then what happened to Sharks?
Yeah.
That's why akina Police are signing foreigners.
Mm-hmm.
Gor are still signing foreigners.
Mm-hmm.
Yeah.
Sharks bado, they're going for akina Razel and Armstrong.
For the youth.
Mm-hmm.
You develop them, but they're playing with these people who have won Champions Leagues, Conference Leagues, wamecheza wapi.
Yeah.
It's different football.
Okay.
They need to sign good players who can still help them develop with their own, like kenye Nick ali have in mind.
Mm.
Bado anaweza fanya if he wants to, but ni hard for an 18-year-old ang'ang'ane na huyu msee mwenye amecheza sijui wapi na wapi, because
Yeah. Mm-hmm. Na ameshinda mavikombe kadhaa, of course.
football is growing.
Experience.
Mm.
Experience in a tech.
And all these other players wenye wame make it hawajapitia hiyo system ya Sharks.
Mm-hmm.
So inamaanisha kuna good players they can actually go for if they want.
Yeah. Yes.
Because this season hawakuwa na Makwata wala season.
Mm-hmm.
Wame struggle so much.
Yeah, ni ukweli.
Like, so much.
Patilo was supposed to help, but akona injury. Hayuko, sijui what's going on, sijui Aroko anatry kushikilia team as Aroko.
Venye yako, yeah.
Ameibeba.
And the 10 players, no. So like we are growing and team yenye unadhani itabeba ligi haitabeba. Hiyo ndio kitu unafaa kujua, haitabeba ama ita survive ama
Ulikuwa nadhani season ikianza, ulikuwa nadhani timu gani inabeba apart from Ulinzi?
KCB. I didn't nilisema hivyo box to box.
They started off well.
Not starting well. Matano signed the best of the best.
Ni ukweli, alipoach from karibu kila
Yeah.
Matano had the like alitoka TZ and came at even our center back Samunya, naenda wamecheza all games za KCB.
team.
Like alifika kama ameita kila mtu.
Amepochiwa.
So unaona Matano had a plan.
But walianza vipoa pia.
Exactly.
Yeah.
Unaangalia squad and you're like, eh, okay. And then Police wakaendea Koitama, they signed everybody because pia wao walikaa chini kusema hapana, tunapoteza league, let's go for those guys. Razel ndo anakam. Armstrong nilimwona Chapadimba. And ndo huyu anakam kucheza league. Hajacheza Premier League, but ndo huyu anafaa kusupport akina Roku, which is quite scary. Walipoteza Andreas. So you're signing back because hadi Sharks wakianza walianza kupoteza akina Imbali, Andreas, like their mid Baron and aku replace.
Yeah. Na wako na replace. Yeah.
So it took time for them to, mpaka sahii tunashtuka like, okay, Sharks wameshuka. But you need to go down and actually sign. Because Migori last season walikuwa relegation. Mombasa United last game yao walikuwa wanacheza na Kibera Black Stars. They needed a point, imagine, to survive Mombasa United last season.
Na sahii wana qualify.
Na sasa ndio they went and were like, yo, imagine mko game but unaanza kuangalia kai bao ngapi nini nini, that's scary.
Wa? Ni reality check.
But ona sahi so wamepanda mahali walikuwa wanataka.
And for Ulinzi,
As we lost everybody.
mi nilikuwa najua mtakuwa around 10, like hamtakuwa mna struggle, to be honest.
Nini, tunakuanga na RTS program, the same as APS na police. So the only reason people come to play for Ulinzi, Police, APS ni a job.
The PS, yeah.
Because sahi football manzi, usipotoka nje, hata kutoka nje bado.
Ukifanya ball
Because plan B.
Yeah, kuna
lazima ukuwe tu na kitu inakusupport.
Plan B, yes, like plan B is very important.
Yeah.
Juu boli yetu unaenda nje, watu waongelei stars wenye si tunadhani ni stars. Wao wanaongelea stars wao, 'cause stars wao wanacheza hizi League One, EPL. Like Minte was here, everybody knew Minte.
Yeah.
But team yetu iko hapa, hujui mtu, like yo, mtu anauliza nakuja kuona nani, unaona? So ligi yetu uko nje una travel and you're like, enyewe watu wajui ka tuko na.
Yeah.
So imagine player mwenye anataka kwenda in these areas. That's why watu wanaenda trial. Ina fail, unarudi. Unaenda like usainiwi, unaenda like unaenda tu kujaribu na place unaenda kujaribu ni Division 1, sijui county leagues. Na imagine una fail.
Za huko. Na ni za huko.
Na una fail.
We.
So you come back, you play hapa ligi, una hope, oh, naweza enda next season, naweza enda next month, naweza enda. Okay, usipoenda.
Utafika miaka 35 hauna second option.
Yeah. Mnakuja hapa Zoza, mnaanza kuambia wazee, mi ball haijanisaidia kwa life.
Inabaki tu meti.
Jioni mi nilifika place nikajiambia, guys, I need to go.
Juu ulikuwa unacheza, by the way.
But yeah, I was like, no way. Because
Ulikuwanga defender?
tulienda game fulani. By the way, game Kayole.
Which team? Ndo ajue.
Kayole na Uweza. I went to Uweza hapa Kibera juu nilipata job. Na ndo alikuwa na train 4. So at least ningeepa job niishie training.
Yes.
But Kayole was 7 a.m. Niliendanga game fulani tukaambiwa tuchange fare. That day I went home, I was like,
Is this really it?
I want to do this?
Haidai. Haiwezi,
No.
Yeah.
haiwezi.
Like, hiyo ni kama kuinvite kwenda kucheza tona.
Manze.
Uende home, but imagine hii ni ligi, maji unajibebea, and then kuna day niliumia ankle.
Ilikuwanga
Nikafura. Tulikuwa zoezi, Kayole, Calvary. Nilipewa tu ice, nikaambiwa kaa hapo nje, msee mwingine akaingia, zoezi ikaendelea. Nilifura mguu, nilishindwa kwenda home. I had to call my brother. Na tunaishi Rongai.
Hata wamejaribu na hiyo ice jo.
I had to call my exactly.
Walikuwa which level at that
Na
Yeah.
time?
KWPL. Na as in, I had to call my brother ndo nisaidie kwenda home because Nilifura mguu.
Wow.
Wanaambia, "Ah, enda home rest." So my mom ndo alikuwa ananifinya mkono, ananifinya mguu. My mom.
Hiyo ice wamejaribu sana.
That was like, nani yenye mnashare na everybody.
Ingekuwa hapo hivyo unaambiwa kuja upoe, kunywa maji upoe. Mnashare ice.
Yeah, see, with everybody. That's our football. People don't know. Our footballers are struggling. Hadi niliona pod ya Woolap. There was a player alisema hiyo time Rayo before aende alikuwa top scorer. So hata ameingia gari mpaka anauliza watu, "Kwani mjui ni nani?" Like, huyu ndo top scorer wa ligi bana. Because even me, mabeshte wangu wanajua ball juu mi niko kwa ball. That's it. Hawajui naambianga tu niko na game, kuna game, but hawaelewi anything, but yeah, you won't post mambo ya ball, so like Yeah.
Tuna support Bree. Lazima tu support tu Bree.
But that's our football. So plan B is very important. And that's why watu wanaendanga Ulinzi wakuwe jeshi, because jeshi is tax free. You have access to medical. They have everything.
Yeah, nimekumbuka sometime back, was it last season but one ama last season, tulikuwa tunacheki maplayers ka kina Matasi wanatoka timu zao wanasema, "Hey, naenda Ulinzi kwa sababu najua hapa hivi kuna job."
Job.
Kuna job.
Job.
Na hii time yenye playmaker Maina alikuwa anachezea, alipata job ama kuliendaje before atoke?
Kina Mushiri naenda Ulinzi juu kuna job.
Yani?
Maina.
No, kuna wenye wanataka, tuko na civilians na wenye wanangoja now the RTS. So season ikianza tulisign watu walikuwa saidie Ulinzi.
Oh.
Then RTS came mid-season. Ndo wako pick watu even that this year. So RTS ikakam. Ndio maana Issa Lumumba alitoka Tusker. Because him he left, he wanted to be. But then it took so long. So yeye akaenda Tusker, akasainiwa Tusker. But hata kumaliza I think half a season or something. Akaenda venye ilikam, yeye akaenda.
Akaenda.
So sahii amemaliza.
So sahii tunangoja kumwona hii season.
Yeah, but that's protection because unafikiria watu hiyo watakula nini, and then hutaki kwenda kwa team yenye every day unaomba pesa yako na unajua unafaa kulipwa.
Account inafaa kutetemeka, yeah.
I make sense.
We're not naming them.
Like hatujalipwa 6 months na coach bado yana nini anatuma kwa group, zoezi ni 6, zoezi ni 7 a.m.
Hatu name the teams.
Manzi, utafika aje zoezi?
Msahau shin guards, boots, jezi ziko na socks.
Exactly. Like hadi
Alafu huku nje unatambulika, ni player nini nini, lakini hakuna hiyo do.
Yeah.
I mean, nasema by the way, if you're suffering, or please hebu sema you're suffering, because hakunanga joy in suffering.
No.
Hata Bible inasema hivyo, but yeah, hakunanga joy in suffering.
But na feel ni kama acha nikuwe the devil's advocate. Sidhani kuna watu wanaweza sema. Right now I don't think kuna watu wanaweza sema
Unajua ni woga juu uki call out wasee ama ucome out utakuwa sidelined, ubashiwe nini.
No, you're not naming people.
Yeah.
Yeah.
You need to, because naambianga watu even in my clinic, you need to open the biashara. Yes, uko na pride ya unabebanga na basi kubwa, unavaa tracksuit, unachezea maybe the biggest club or whatever, but uko KPL.
Yeah.
But there is nothing to show for it. When utaenda home, hauna food.
Peke yako.
So if you can open a chapo place, nilikuwa naambia kina Were, if you can open a chapo place, you open it.
Yeah.
Just open it.
Na sio utakam.
Place ya smoky, open it. Watu watajua hata ni wewe. Kuna ile tu pride ya manzi, hiyo ni place ya Jonito, mi naenda kukulia huko. Unaona?
Yeah.
But if you sit down umejaa na madeni madeni, I make sense. Like itafika mahali unatoroka hadi watu wako juu. Hadi uchezi ball poa juu watu uko na deni wako wanakuja, uko na stress ya nini?
Kuna ma stress.
You open it. Watu wote walianzia mahali, just open. Juu ball yetu we know. We already know.
Yeah.
But
Perfect example kama nani, kama Zied, Ezi Okech, beste yangu na ni beste pia bro yangu mbigi. So alikuwa anachezea Gas. After hapo akaona mabeste wake kaa wote waliamua kupursue like professional careers.
Yeah.
Yeye akaopt acha nifungue biz. Juu alikuwa ni msee wa maluku and everything. So unaona ako na hiyo biz ya viatu, ndio ako na biz ya ice, ya chakula, snacks ni nini.
Yeah.
Unapitianga tu hapo unamgotea juu enyewe as in lazima tusupport huu msee.
Msee.
Exactly.
Na unajua hadi I think imepea maplayers wengi freedom ya kukam kuchill hapo hivyo na kuongea. So inaweza kuwa chill spot.
It's a chill spot. Yeah.
Exactly.
Yeah.
So
Big shout out to Okech.
Yeah.
Tutakuita hapa pia ukae tuongee.
tuombe. But yeah, players wetu si hata ni I think shame, because they believe they're Ni shame, unaogopa juu mtu atakuuliza unacheza AFC, kwani AFC ilipi na mko na
But ni ego pia.
Na una kakitu jo.
general? Imagine it's shame. Hata si ego, ni more of shame juu uko KPL. Maybe hata mtu wa, nilikuwa na beshte yangu, kuna team najua inaitwa Kibarake Sportif, wako Rijo. Au napanga allowance na inatokanga after game na wako regional.
Sisi kuna
So imagine huyu msee anaishi better than team ya KPL. Player anacheza KPL.
Na pia niko sure team kama Kahawa Pride, hiyo senior team, wanawekwa poa.
Exactly.
Bro, sponyo.
Jua sisi before niache kucheza ball ile like deep, ilikuwa deep tu.
Yeah.
Before niachane nayo, kuna coach alikam akatuambia, alikuwa na run for MCA. Kama akaambia maboys, mnisaidie ku campaign, nikiingia hivi sasa mtakuwa tunawalipa allowances,
Allowance.
Yeah.
winning bonuses, nini nini nini. Aliingia jaba
Gone kanje.
Bye.
gone kanji manze.
Na hiyo ndio kitu watu wajui.
Na ni watu wangapi sasa ufanyiwa hivyo?
Juu unategemea but ball yetu hadi kupata jersey is a lot of work.
Ni wengi, si ati imeanza juzi.
Oh my gosh, a lot of work. But hata utasema jersey ni 2K, bado mtu atanunua. So unaona jamii, there is no need. Juu mtu atasema kwapi jezi yenyu? Ah, ndio hizi basi ni 2K. Hai, mimi sibuy. Ah, ni 1K, hapana, ni expensive. Jezi logo inafaa kuwa sijui 500, 800. But then hii team ina struggle, hatuna sponsor, then tutatoa wapi do?
Alafu yet again utapata kuna msee anasema nataka jezi ya Man U.
Kwanza ya transport.
Na jezi ya Man U ni kaa what 1700 to 2000.
Amebuy zote tatu.
Akona third kit hadi. Labda hadi akona ile edition haija drop.
Exactly.
Alafu ukienda hizi country za huku nje unapata jezi ni expe na lazima ufike tu
Unaona?
Everybody.
hiyo bei, hakuna kunegotiate.
Si hata lazima ufike, they buy.
Yeah, they buy
Hata
They buy.
willingly.
evidence ni moja hapa, ndio hii jezi moja.
Ndio ile hey!
Let me tell you.
Over 10K hata sikuwa naamini.
Tukienda dabi ya, no, Simba Day, Yanga Day, si wana launchingi jersey before.
Kariokor. Oh, uh-huh. Yeah.
Yeah.
Kila mtu alikuwa na jezi mpya. Kila mtu alikuwa na jezi mpya.
But then nikuulize, because you've been to Kariokor Derby, hiyo experience hukuaje?
Yeah.
Na ushaituambia way back tukiwa in some other studio.
Yeah. Damn. Are you okay?
Nimesahau. Oh, nimekumbuka. So tukiwa huko mlikuwa mmeenda na Maten. Mshaienda tena after that time?
Lupo aliendanga?
Pia
Oh, okay.
Tulienda.
culture hiyo place inakuangaje? Cause ni aje wase unaona venye wase utreat Man U ka cult, Arsenal ka cult, ni aje TZ waliweza kuachieve kumake Simba na Yanga ikuwe ni ka cult kwa mafans wao?
The biggest powerhouses.
Imagine like tuko nayo in Gor, AFC, Shabana. We have it.
But
Tanzania, Azam, Simba, Yanga, actually our Shabana, Gor, AFC.
Oh, they
The rest, it's our Ulinzi, Kariobangi Sharks, APS.
Oh.
Hiyo ndio watu wajui. Ni system yao na federation yao ni if you don't have money, go down. That's it. Even when I make a league, be a league. If you can't pay your players, go down. Go and figure yourself.
So ni federation.
That's it.
It's the federation imeweka hiyo measures.
Yes, federation will make rules because even Matano, before he left Fountain Gate, unaona kwa media tu unaenda unaongea venye unaongea sijui ni Matano was fined. Their league is hujalipa wachezaji mbona, so why are you here? Go down. As unaweka mpaka iko kwa news, oh, mpaka player amekuja, oh, sijalipwa 6 months, and you're still there and you're still and you survive. And then next season where hujali kama your players are going to be fine or whatever, but hadi players wetu, they need to recognize they are professionals and they need to, for others to respect what you do, we mwenyewe unafaa kuambia wenyewe, me can't do it.
Yeah.
Jiamini. Hata ukijua 1 plus 1, that's enough. Jiamini, ambia msemi najua hii. Fight for it. Juu team zetu zinabeba players vibaya juu.
Ufala.
For sure.
Because anajua anyway, nani hataki kucheza?
Utatupeleka wapi?
Na nani anataka kucheza?
Wasa, oh.
Niko na watu wengi.
Ah.
Weka hutaki kucheza, enda.
Wasa wako desperate.
Yeah.
Yeah, but sasa wewe unasema sawa basi sawa, si ni KPL, wacha nibaki. But then unabaki kudu. Huko ni professional. Ukiguzwa hivi usipolipwa, go to the federation. You know, make it a strong league because you can play, you can pay. Na nasemanga, even if you have 5K, You can afford 5K.
Yeah.
Please tell them you can afford it. Unaambia mtu niko na 5K. Kaa mbaya, kaa mbaya, nini nini. Mi ndawalipa 5K. Kuna timu ya Kibera inaitwa Sunderland Samba. Wako players 12.
Peke yake.
12. Na wamecheza hivyo ndo wana na hivyo juu coach amekaa chini, I can't do 15. I can't. Hadi ukienda game yao unaona bench ni player moja ama hakuna mtu, but I can't do 15.
Ni player tu mmoja.
Why are you having 50 players, 30 players?
So the 12 ako nao
And you can't, Au ndo anachezanga hata ukiumia.
na wana manage nini, wanalipwa.
Yeah. Yeah. Because I can do it.
Okay.
Hadi lunch tulikuwa tunapatana nao pamoja nikiwa Uweza.
Okay. Yeah.
It's them, it's 12 players. Because I can manage WNSL.
Na sasa wako ligi gani?
Because I can manage. Sasa zile uko players 30. Season imeisha, hata kuna mwingine hata friendly hajacheza bana. Hata cup, hata like
Unaambia, "Hey, we ngoja, time yako inafika."
hey, ndio nakwambia, but ukipata injury sahii hata ukiwa 21 au mwenye ako 35, the same situation, utapata injury alafu iishie hapo ama ukuwe nje for one year. Like,
But tupeleke
but our players wananikasirishanga juu.
na hii rada, kuna stuff ilianza ya player clinics.
Yeah.
But
Now for that purpose.
Yeah.
tupeleke moja kwa moja pole pole how you started it.
Sana kwambia, as a footballer vile nimesema, mi ilifika mahali kocha anasema tuchange fare.
Kona uongo.
Ikakuwa noma.
Nikasema huyo hata maji unapewa chupa moja alafu
Yeah.
Mna share.
No, that's it.
Oh. Si tulikuwa tuna share.
Unajua kuna siku inaweza gonga.
Yeah, but imagine ati that's it. Imagine unafaa kunywa hivi, kunywa hivi. Ah,
Alafu saa hizo tuseme umeenda game, jua imegonga juu na labda ni dabi mmecheza. So unapewa tu kachupa kamoja kamaji, unafaa kuosha uso, maybe umeanguka chini, unaosha mikono, anga sijui hiyo nayo ni noma.
That's it. Yes. Imagine that's it. I mean, I sat down and I was like, I'm sorry guys, but this ain't me.
Yeah.
This ain't me. So that time sa nilipata job kwa agency, digital advertising agency. That's why I'm really good with branding.
Okay.
Because I niseme nini? I do content for other brands at where I work.
Yeah.
So naweza kuwa nimewaona mahali. I can't tell you. That content is me. So
Tutakupea flowers behind the scenes.
BTS tu.
that content you see there, it's me. So that's what I do, like 8 to 5. So nilikaa chini and I was like, hey, Jodi nikienda like zoezi nasikia how the other girls are talking about. And then kuna day coach wetu alikuja akaanza kubrag about Java. I'm like, really? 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 And it's because of exposure. You're so used to ukienda humu unapitianga hiyo njo ikifungwa unataka kuruka fence because ai, mbona umefunga?
That's the only way.
Mi najua hii njia.
Yeah.
Yeah.
So you go and you hear other players venye wanaongea, like mtu anakwambia kasi ball manze, hakuna kitu ingine mi naweza fanya, hakuna kitu ingine mi nado, sijui nini nini.
Yeah.
So at Kayole, after I left, nili change to now communication person for Kayole. So I went to the nilikuwa naenda like a representative of Kayole kwa federation na vitu kama hizo. So tukaanza biz ya kuuza soap, liquid soap. And the girls tuna promise 50 bob. So in my page nimejaza vitu za Kayole za soap. Like kama ni beshte yangu, you have to buy soap.
Like support
Like
Yeah.
the buddies, bro.
we are selling soap, guys. Kama uko na chupa ya mti, da, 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 da.
Yeah.
Kuja tutakuwekea.
So hapo ndo tulianza biz sasa ya Kayole, ya kuuza soap. But it was more of supporting the girls and
Yeah.
Yeah.
telling the girls, yo, you have another skill. Ni venye maybe unaweza jua kushona, ni venye tu hujaanza, mi sijui, enda tu ufanye, I don't know.
Yeah.
So after that now ndo nika realize there's so much more in terms of branding and understanding yourself as a footballer, because that's a career.
Yeah.
You are a brand. And where I work, influencers wanakujanga, but then naangalia your product, I'm like, a footballer can do that. Kama roll-ons, water. I mean, a footballer, you can do that.
Yeah.
Kwanza roll-on zinaweza slap, bro.
Like, yeah, like you can do that as a footballer.
Hata maji. Yeah.
So the players clinic was more of, nili text mabishto yangu akina Were, Tyron, nikauliza, okay, as a footballer, like what would you want to learn? Na ni maybe ni mtu mwenye unaona ako mbali, But unaweza taka kuelewa na wakaje.
Yeah.
So nikatafuta agents, former players and current players, akina Muguna, Austin, nikawaleta just for them to speak to the players. Juu naulizanga hadi wenye wanaenda Harambee, you have all these players, kama sahii akina Obiero amecheza na different league, Bajaber amecheza different league. So ukienda Harambee, do you ask them, like, how can I survive in Tanzania? You need that support. And hii story ya sijui umeenda country gani umefungiwa, it makes sense. Yet kuna player maybe alipata that same offer, but you guys don't talk to each other. Like hamsaidiani.
Yeah.
So the clinic is for them to be not players and be just a person. Ndo ongeleshane, bedhi niko na nini Sweden, niko na chance ya kwenda Tanzania. Talk to Duke, amekaa huko sana. Talk to Bajaber, Siwa amekaa huko sana, Tegisi, like, talk to each other and figure out. Sometimes ni hard for you to talk to maybe Brian Michira juu ako Kisii. But mkipatana kwa the clinic, you ask. Naleta kina Wanjiku, female footballer. Muulize, penye footballer mnapitianga hii, mnafanyanga hii, mi sikuwa najua. So wengi wakitoka hapo ni, "I may didn't know your team is like that, I didn't know." Kama sahii ni transfer season, maybe you want to go to KCB, umeona Were, unamuuliza, "Hey, by the way, bro, team yako kuko aje?"
Kunaendaje hapa hivi?
Juu maybe ni hard for you to DM them, but I believe maybe mkipatana personally mnaweza ongea. So se uliza ati, "Ai, nawe bro, uko na mabeshte wengi." I'm like, you need to ask. Just ask them. Akikataa sawa, kuna ChatGPT, like, as in you have so many forum.
Kuna,
Sahii hatukuwa tuko mabeshte, but in December utaona kitu yenye umelike kwangu and we'll be friends. Na itafika place yenye we'll be talking about all these things pamoja. So the clinic is about that. And I did mental health, branding with Ndegs. Hadi Ndegs akaleta offer ya to support, especially if you want to grow your TikTok. Yes, dancing is fun, but you are a footballer at the end of the day. So if you want to balance that, ama unataka brand deals, then you need to change. You can still have fun, but not in the kind of way, because utaki video yako inatumika kwa social media zote ati kai, no, you're kwa footballer, no. Mm-mm. You can still do your stuff. So for this time round, nimeleta Wall Up because, like I said, Wall Up saw my first ad, my first players clinic. He came. Hakuwa ananijua. But he came.
Oh, yeah, alikam tu.
Yeah, alikam tu.
Okay.
Came.
Big shout out.
Aka interact with everybody and started doing content.
Oh, that's when he started doing content?
Yeah, he came to the players clinic.
But when was the first one?
Akaanza kutag. I did it last year, March. No, February, before Valentine's. February 15th.
That was the first players clinic.
Yes. Yes. So Wallap came. Hakuwa ananijua. Yeye aliona poster. He came and asked questions and met the players. Sahi anafanya a whole bio of players kwa YouTube channel yake.
Yeah, I've seen it.
And for me, I
But kuna zenye hata amefanya 2024.
Yeah, for me, I lazima ni make introduction to everybody. Because we ni beshte yangu, but like mi naona hatuwezi fanya content ama nakujua mpaka as in siwezi kakuinterview or something.
You never know. A certain level.
But Wallap will be like, "Ay, hapana, Jonito ako na story poa." So unaona msha meet, hata kiku DM na like, "Ah, we tulipatana na we kwa players clinic ya
So isha cut your introduction part.
Story mi nilikuona, da, da, da.
Sorry. Yeah, tupige biz.
Ama wengi hata Yeah, because what Ndegs did was alieka wase kwa groups waka predict AFCON. So you had to talk to somebody mwenye humjui or something like that. And follow each other and tag each other and post it on stories. So sahi wengi naona wamekuwa mabeshte, and that's really massive. Because even Annette came, hadi alisimama akasema, Rayo came that day.
Nice.
Akasimama akasema, "Rayo, unani-inspire."
Nice.
Like, that was the first time aliongelesha Rayo. So you like you continue and that's it. So the Players Clinic is doing amazing, and Casey is also coming.
Yeah, I saw it.
Aongele more of fatherhood. For him being a captain in a huge team like AFC at such a young age.
AFC.
So all up, I wanted him to come because he's authentic. Ka kizungu ni ngumu.
Tupige Kiswahili.
Tupige Kiswahili.
Chapa na Kikisii ama Kikamba. Like, yo, you'll get 'Cause Wallap, Hadi unatembea kwa ground and people have mastered him, and hadi ni wao wanakuja kuuliza, "By the way, mbona hujani interview?"
Hii masaa ingine mna Zoom imekuwa noma.
Yeah.
So Wolapa amegrow so much and I wanted that to happen because saki uende ukope ndio ati uvae viatu, sijui uvae nguo gani, no. Start.
Yeah.
Venye tu uko.
Wewe continue, utapata huko mtu mwenye atacheka na wewe, hata angalia huko nyuma kuna kaje, whatever.
Yeah.
Because mi nikianza kushoot content, nilikuwa na shoot nyuma ya tanki ya mama yangu. And the video is still there.
Yo.
The video is still there, guys.
So ni nini
Enyewe nayo mbali.
Mpaka beshte, mpaka kuna msee aliniDM akaniambia, "We, naweza kueditia video bana.
Yeah.
Please, Bree." Na hakuwa ananijua, aliniambia, "We, I'm seeing your work, you're putting a lot of work, but I can Imagine, mtu sikuwa najua.
But hapa hivi jo. Yeah.
So,
So yeah, clinic next liona iko 20th June.
Yeah, after Mozart. So I wanted everybody to be there at least for that one. Juu sahii tumeingia break. Long break. Yeah. But kenye nasema ni community has really built me to where I am, even in terms of merchandise, the bags, everything.
Hadi the bands.
Yeah, like the community imenisaidia so much hata pushing the clinics and wanting to speak.
Yeah.
And that's when nasema ongelesha na mtu and you grow each other. Because for me, niko na mabeshte wengi footballer and we do check-ins, but I can't ask Rayo ati nimeona akona transfer. I mean, everybody can see that. But for me, they're my friends first before football and all these things.
Like, yeah.
So hadi Maina tulienda klabu juzi kula smocha.
Those small, small moments.
Because I can't
Hizo ndio
Yeah.
come and ask you.
make a difference kubwa sana, yeah.
Yeah, like nimeona already una trend. So imagine I'm asking you to do what?
Alafu najua, I think maybe that's a question that everybody's asking.
Ye mwenyewe ameshachoka.
Yeah.
So I don't speak, but we do check-ins.
Cha tu
Ile
Pia clinic yako by the way imegrow rapidly.
I
Nde hiyo 20th
That's something I've seen, I've noticed.
have
hopefully najipanga kukam.
Kuna, yeah, nimepin kwa everybody, ndawapin kwa nini zenyu WhatsApp so that you don't forget. But yeah, that is 11-11 so far.
Yeah, so nimejipanga, nilikuwa na purpose kukam hiyo stuff cause tumekuwa also on our end tumeinterview ma players.
Yeah.
Kuna msee anaona anakudm. Nilipata hadi na brother mdogo wa he was a former captain wa AFC. Ni Wellington ama ni inaanza na W, Washington.
Washington.
Yeah.
Nene.
Washington Munene.
Yeah.
Mi nimepata na bro yake mdogo tao, sikuwa najua hata ni bro yake.
Yeah.
Amenisimamisha akaniambia, "Bro, unafanya kazi poa, nini nini, naweza taka uinterview bro yangu, inaweza inspire wasee wengi wa mtaa."
Yeah.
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 Nimeishi kumtafuta pia, nilimtafuta hata before Harrison.
Yeah.
Eh.
So sijai mpata bado, but kama utasikia hii part, Washington Munene.
Atapatikana. Mambo imekuwa mingi pia, maybe inaweza kuwa mambo iko mob on his end, but anasikia.
But sasa namuonanga kwa manini za AZ pale wakicheza kahawa.
Tuende huko kahawa. Enda beba mic.
Siku yenye naendanga huko simpatangi, hiyo ndio issue. But tutapatana tu maybe majaliwa.
Haiko
But hiyo kenye unadu ni kitu safi sana, kitu safi.
ni kitu ingine crazy, yeah.
Mnapapa siku kam. So on 20th, my guys, kama wewe ni player, kama wewe ni upcoming player, kama unafikiria unataka kutake sport as a profession, tokea hiyo clinic, kuna vitu mob utalearn.
And it's never too late. And it's never too late.
Yeah.
Yes.
Unaweza jiokoa.
Unaamka 2 a.m.
Sasa tunamalizia, producer amesema tumalizie show. Nini una expect tunaingia World Cup sai? Nini una expect kuona hii World Cup? Maybe from the African countries.
Actually, timu yake ni gani? Ana support timu gani?
Me, France.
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 Yeah, I need Morocco to win
Okay. Good shout.
African country?
in life.
African country.
African country.
Nataka kusema watu wa towel, but
By the way, ulikuwa huko. Kulikuwaje? Hebu tupe experience tu basi tuki.
sikuwa nataka kusema watu wa towel.
Kulikuwaje huko?
Amazing.
Yeah.
People are serious about this football thing.
Kwanza you've gone there twice.
Once. Tanzania ndo nimeenda. I was in Rwanda.
Si ulikuwa umeenda AFCON?
Oh.
No, I didn't go for AFCON. I was saving to go for Azam Nairobi and Al Ahly versus Yanga in January.
Mi sikuona nini yako, mic yako AFCON.
That was my friend Kido, correspondent.
Inaweza kuwa ni yeah.
Oh.
But I think pia kulikuwa na some few snaps. Tuliona ndevu ya white kiasi tukasema
But kuna
That's Kido. That's Kido, guys.
Bree somewhere
Ah, okay.
That's
here.
Pia Kido nimeishi kutaka, nimeishi kupanga kuja hapa.
Kido. But yeah, Morocco are very serious because hadi stadium yenye wana build ni wamesema au Yes, wana co-host, but wamejiambia wanataka kupigania finals.
Akuje, yeah.
They're
So
Oh.
building that stadium. Imagine, that's it.
just for fine.
Just for the finals.
That's it. They bid for it. Imagine.
Hey. Huku kwetu
And the stadium yenye tulienda, Prince Moulay, nilikuwa naambia beshte yangu ni kama Uhuru Park, imejengwa katikati ya Uhuru Park and kuna subway chini ya the stadium.
Aha.
Hey.
So wase walitoka, us were wondering, "Ai, what's going on?" Wakashuka chini.
Aha.
Yep. There's a freaking train. It's taking people to town. I was like, go down.
Huku kwetu
Africa.
Apologies.
huku kwetu zinafungwa tu na matape.
Imagine. Ati hiyo kuwalk sijui, imagine hiyo panic mode ya sijui Uhuru Park, sijui walk hadi tao, sijui.
Si hapa Kenyatta
Imagine.
Hapa kwetu wanafunga na tape.
Avenue imefungwa.
Imefungwa na tape.
Yes, imagine.
Kuanzia pila moja hadi ingine.
You go down, imagine. Inakudrop tao. I was like, oh, damn, sorry, what?
Kai.
Tuko Africa yani.
Okay. That's very serious. They're expanding that railway line.
We.
Huku tunangoja 28 stadiums.
Hey. By the way, ukiona unagoma na hiyo towel, just know. Guys. Be a
Na una expect nini? Maybe una expect nini hii World Cup?
Morocco to go farthest.
Morocco to go farthest.
Or even SA after I saw Mamelodi.
You don't feel like Senegal? Yeah, Mamelodi are good.
We, hiyo football ilikuwa inachezwa huko, Jesus
Hiyo Champions
Actually,
Christ.
League ilikuwa.
Yeah.
guys, niko na swali.
Kwanza kuna fulani walikuwa wanakimbiza RB Leipzig.
Mimi nimekwambia.
We, waliwapigia touch.
Oh, umeona yeah.
Niko na swali actually. Nimenotice so many people wenye walikuwa na support SA this World Cup wamepiga switch up. So people are like, xenophobia is happening, man. We are supporting Mexico.
Mexico.
Na hatu support
Kila mtu amechange jina yake. Unaitwa nani? Yeah. Even Nigerians.
Karamba karamba kirago.
Exactly. Even Nigerians are like, this is my name from today.
But mi bado nakuwa SA. Mi bado na support SA.
They have a good team. But
Yeah, they have a good
Definitely.
me, my dark horse is Japan.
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 Yeah. Georgia Buya aliniambia hivyo, wa Box to Box producer. Aliniambia we look out for Japan. I don't know. And you? Imagine.
Kuna naangalia surprise team zangu ni Norway,
Mi nilisema last week Norway. Yeah.
Yeah.
kuna Iraq.
Norway.
Iraq pia wase wanaidharau.
But nimesema Haaland to be at least top scorer. Huyo kijana. Yeah.
Yeah, akiweza lock in by the akiweza lock in, it's possible.
By the ni huyo tu.
Mm.
It's possible.
Hizo kuna maswali nitauliza after show.
Yeah.
Right. But yeah, thanks guys. Na watu wakuje Ulinzi.
Yeah.
Yeah.
Wanaweza kupata wapi?
1111 TV.
Yeah, waambie.
Oh, 1111 Peleka huko.
Mi najua. Mi nimekufollow, nimeweka notification on.
BREE MONG'INA.
Yeah.
Kama unataka banter and other things, BREE MONG'INA.
Yeah.
For serious things, 1111 kwa wengine.
Yeah.
But yeah.
YouTube yako bado iko on ama uliacha kunini?
But that's me. 1111. Video nini nimepata watu wa Morocco huko, yeah, the stadium, because tulizungushwa everywhere and wow, gosh.
Ah, okay.
Hey, Nyayo tungekuwa tumemaliza na 5 minutes, but hey, that one took time.
Mi nakupea flowers. Wewe msi ulinisaidia chan.
Where are the flowers?
Ulinisaidia chan.
Oh, thank you.
Kama si Jonito, yeye ndiye alikuwa macho zetu huku.
By the way, ni kama
Jonito was our eyes and ears.
one of the people wenye walitusaidia kuwin hiyo award ya TikTok ndio hao.
Hey, hey. Ndio unamwona amekaa hapa hivi na sisi.
Ndio hao.
Hey, hey.
Nilikuwa nakaa nimechanganyikiwa, nikaambiwa bedhe unafaa kufanya hivi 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 na hivi. Wewe the box box community
You're welcome.
Fam yote.
and 1111 TV.
Yeah.
And it was our first time covering, so.
Hey, you came through. Yeah.
But yeah.
So hopefully AFCON tutakuwa at least vizuri.
Yeah, definitely.
Mkanifunza hadi
We need the stadiums like.
tulipata approval accreditation ya media channel finally after following your guy.
Kwenda.
Follow 1111 TV.
Usi.
But then ukweli
Nilikuwa nimepanga line naonyesha hivi. They're looking at me, I'm a girl. I'm showing a boy's nini.
Hiyo nini hiyo kirea?
Profile. It's like, just approve this.
Akweza
Thank you.
yeah. Nilikuja hadi kwa ofisi tuka approve. Enyewe amenisaidia. Kama kuna watu wamenisaidia.
Strong, strong.
Wa follow 1111 TV. Ndio maana nimenunua bag.
By then amnunue bands, kuna bags,
Check.
So
naona kuna jezi za Ulinzi.
Pin.
Kindly mnunue.
pia pins.
Because I one of the best free kick taker in the country. Thank you guys. Boniface.
Hopefully atachaguliwa AFCON.
Corporal. Nani ataleta nini? Krosi kwa Rayo. Corporal Boniface Mwangi. Thank you.
Sisi tu follow pale Zoza Sportscast.
Zoza fully.
Kuna vitu zinakam and I'm very excited for them.
Zishaanza actually. Yes.
Starting from next week. Yes.
Follow Zoza Sportscast all socials.
Yes.